Asante sana, Your Excellency the President Dr. William Ruto, Excellency Deputy President Professor Kithure Kindiki, Right Honorable Speakers, Excellencies, Governors, maseneta wote ambao mko hapa, wabunge, MCAs na wananchi wa Magarini, bila kusahau kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Fikirini Jacobs Katoi Kahindi. Mimi nimesimama hapa kuzungumza kwa niaba ya vijana, lakini pia ni vizuri Mheshimiwa Rais kwamba Mungu akubariki uambie wengine. Kwa sasa mimi ni mkurugenzi ama director wa Governors Service Delivery Unit katika County Government ya Kilifi, na mdosi wangu yuko hapa, nisije nikasahau hiyo alafu baadaye nikajipatia shida. Mheshimiwa Rais, mimi nimesimama hapa kwanza kabisa kujiunga pamoja nanyi kutoa rambirambi za dhati kwa familia ya mzee Kingi Mwarua kwa sababu ya kumpoteza mzee. Na nikwambie kwa niaba ya vijana wa Kilifi, Bwana Spika, pole sana, pamoja na jamii, pamoja na kijiji hiki cha Kamale. Mheshimiwa Rais, jana tuliambatana na Mheshimiwa Gavana kufika pale katika boma la mzee, na yale niliyosikia yanazungumzwa kuhusu mzee huyu ni makubwa mno. Cha muhimu ambacho nilikishika, na itakuwa makosa kama sitakitaja hapa, ni ukiangalia umbo la mzee katika picha ile ambayo iko pale, unaona kwamba mzee yuko na jicho moja, lengine hana. Na huyu Bwana Spika alitumia muda kujieleza ni kwa nini mzee alipata upofu wa jicho moja. Akasema wakati wao wakisoma kulikuwa hakuna chochote katika familia yao. Mzee akawa anachukua baiskeli aende huko chini kijiji cha Masa akatafute maji yale ya kudowea kungoja baada ya lisali moja. Na wakati anafunga ile mitungi kwa baiskeli, mpira ukafunguka ukampiga jicho moja. Na sababu ya kwenda njia yote hiyo kuchota maji ni kwa sababu arudi kijijini hapa auze maji apate pesa ili awalipie karo ya shule hawa akina Spika waweze kusoma. Na mimi nafikiria, Your Excellency, mzee kama huyu ambaye alikubali kupoteza ili jamii ipate, ni mzee ambaye tuna haki zote leo kusimama hapa na kumuaga kwa heshima kubwa mno. Kwa hivyo nimejiunga nanyi kusema poleni sana kwa sababu ya kumpoteza mzee. Na Your Excellency, pia mimi nikisimama hapa, I pride myself to be one of the many mentees of the Right Honorable Raila Odinga. Na kwa sababu hiyo, Your Excellency, I don't speak for the party, but I personally want to thank you so much for holding the hand of Baba in the AU elections. Hata ijapokuwa matokeo hayakutoka vile tulitaka, lakini Your Excellency ulituonyesha uongozi mkubwa kushikana mkono na baba yetu na kumtembeza Afrika nzima na kufika pale ambapo tumefika. I believe it is a big improvement in the status of our foreign policy, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na nikisimama hapa pia, Your Excellency, huyu Bwana Kingi, mimi nataka kuambia, sincerely speaking, we the people of Kilifi have never taken for granted the appointment and subsequent election of the Right Honorable Amason Kingi as the Speaker of the Senate. Sisi watu wa Kilifi tunajivunia mno kwamba huyu Bwana Kingi ambaye amesimama hapa leo ni spika wa bunge la Seneti, na tunazidi kuomba kwamba ushirikiane naye katika ushirikiano wenu pia huku nyuma akishirikiana na viongozi kama gavana na wabunge wetu, inaendelea kutusaidia zaidi kama jamii, ili tufute zile historia ya kwamba pia sisi ni watu ulikuwa tunakalishwa mahali kwanza, tunaambiwa ngojeni, wakati wengine wanaendelea na safari. Mimi nasikia raha sana kuona mnaendelea kushirikiana. Na nikimaliza, Your Excellency, the bottom up together with the middle out economic models world over as tested are one of the best as opposed to the conservative and the traditional trickle down economic model. Your Excellency, mimi nimekaa, unajua tulikuwa hiyo upande mwingine, lakini tukiangalia pia, Your Excellency, the same enthusiasm ambayo timu yako ilishikilia ajenda hii ilitoa matumaini kubwa sana kwa wananchi wetu katika taifa la Kenya. Na mimi ombi tu ni kwamba, Your Excellency, sijui nyinyi mnaongea nini na baba mkipatana, kwa sababu mara nyingi sisi tunaona mko pamoja pamoja sana na baba. Wewe labda utatuambia ama baba atatuambia mnaongea nini kutuhusu, lakini sisi pia tunafikiria, Your Excellency, kama ile enthusiasm ambayo timu yako ilishikilia hii model ikakaje kwa wananchi, Ikasisimua wananchi na kuwapa matumaini wananchi. Kama ingepata wale wachache ambao wanaifahamu wakaendelea kueleza wananchi, mimi Your Excellency, baadhi ya hizi changamoto ndogo ndogo ambazo tuko nazo sidhani kama tungekuwa nazo. Na nikimalizia, mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Nimesikia wenzangu wanaomba na itakuwa si heshima kwa niaba ya watu wetu wa Ganze kule nikikosa kuomba. Ile barabara ya kutoka pale Bamba kupitia Ganze kufika Kilifi, Your Excellency, ilianza kidogo alafu ikakwama. Sasa watu wetu wanasikia raha sana wakikanyaga ile kilomita 10 pale Ganze, lakini wakitoka hapo wanatatizika sana. Mimi nakuomba kwa heshima na unyenyekevu na kwa niaba ya watu wetu, kama ingeweza Your Excellency, tamka neno na watu wa Ganze watapona. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Fikirini. Nataka kuchukua nafasi hii hivi sasa kumuita Mheshimiwa Lucas Maitha